Sijaongea, nimeongea ndugu yangu fulani hapa, ule jamaa amesema vile Wakenya wataungana watoe Ruto. Ule jamaa alivaa half jacket, ameongea kizungu mzuri sana, lakini mimi nataka niseme we relax, we jamaa coast, tulia. Unaona, mimi nataka niwaambie my friend, mkiangalia vile dunia iko, hata wale walikuwa wanajiita Gen Z sasa hivi wakiangalia viongozi wao hata wajui wako wapi. Unaona, na walisema hao ni party led, wakasema ya kwamba kiongozi wao ilikuwa kijana mwingine ule alikuwa anatoka huko ambaye anapiga kila mtu, anapiga Kalonzo, anapiga Wamunyoro, anapiga Raila, anapiga kila mtu, yeye peke yake ndio ako. Unaona, so mimi nataka niwaambie saa hii Ruto ameshatoa kitu. Njoroge amesema Ruto ameleta, si mlikuwa mnataka tume ya uchaguzi, si imesha kuja?
Yes. Yes.
Ule jamaa ameletwa ni wale Wajaluo kutoka huko juu. Tunaongea lugha moja sisi Turkana, hao watu wa Masai, ukienda hapo watu Rift Valley, then Wajaluo, sisi wote tunatoka Sudan. Tayari mtu amepewa chairman ABCD, mtu wetu kutoka huko. Unangoja atangaze nyinyi? Mnangoja nyinyi mkuje mtangazwe. Sasa saa hii kama mko na shida na Ruto sasa hivi mngeshaleta nini? Maandamano. Sasa mnakuja tu kuongea hapa kwa media na sisi tunaendelea kupanga nini? Kazi. Naona mambo ingine, hao watu wengine wote nyinyi mnatengeneza tu crusade na udaku. Gachagua Ruto akifanya maendeleo leo, akifungua barabara fulani, yeye anaita press kwake, anapeana udaku fitina 3 hours. Alafu anakimbia anaenda Thika pale pale nini? Hapa nini? Hii barabara ya kwenda Thika Road hapa. Ndiye anaenda kuuliza watu Kasongo aende asiende. Anapata wale pia wamechanganyika, wameuza mask, hawajapata customers. Aende. My friend. My friend, hamutatoa president kama watu wametembea kwa mvua na rali kubwa. Hakuna mtu ametembea na rali kubwa na watu wengi kuliko Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Na kama sisi in 2007 tulishinda Kibaki na 1 million. Mimi mwenyewe nilisherehekea na nguo ya Raila nikijua tumefika. Kumika asubuhi TV lizima. Stima ikakosekana. Ile result ilirudi kwa KBC ni nyingine. Sasa nyinyi jamani, hii ukora yote nyinyi mkiangalia ile Ruto ni mtu tu kutoka anapeana Biblia hivi sword na term moja. Hata nyinyi mkikaa tu mahali mjavuta bangi mahali, mkae tu mfikirie. Ruto aende tu achukue sword hivi anapea timu yenu eti ndio hii. Mambo ingine, mkitaka kujua opposition imekuwa confused, Edi Salasya pia anatembea anataka president. Saa hii asikia hata saa hii Eugene Wamalwa anapigia juzi Eugene alilia akisema kwa interview ya kwamba anapigia Salasya simu achukui. Salasya anamwambia anatafuta, hana time ya udaku, anatafuta president ya nchi. Ukitaka kujua, na nilisema hapa ya kwamba kitu ilifanyika in 1992 between Oginga Odinga, Matiba na Moi ndio inaenda kufanyika. Hakuna chama ilikuwa strong kuliko Ford Kenya. Nini ilifanyika in 1992? Oginga alienda kivyake, Matiba kivyake na akaplantiwa Kibaki. Moi alishinda kidogo, watu wakasema wangeungana wangepata nini? Lakini Moi alibaki nini? Kwa kiti. So hii wave ya Ruto must go si wave kuliko ya 1992. Hii wave ijafikia ya Pentagon 2007. Hii yenyu. So sasa hii kama Salasya sasa toka DAF anataka president akanakimbia na gari 10. Ule Salasya juzi alitoa payslip yake. Ni mtu wa kujaza mafuta kwa gari 10. Nani anamjazia? Juu Gachagua pia sasa hii hana pesa. Hata hiyo media nasikia anachukuliwa deni, akichukua mtu wake akichukua president analipa. Na Salasya anazunguka Kenya mzima. Kesho tena kwa hiyo kikundi yao, wacha niwaambie. Hata hii Matiang'i ambao mliona watu wamejaza ni wengi mpaka Wakisii sasa wanapigana sisi tukienda game ya Gor. Wanaona ni kama sisi Wajaluo tunataka kuzuia hao kukuwa president. Wanapiga sisi bure na tulikuwa nao kwa ODM. My friend, state wanaweza kumobilizia watu. Siku Gachagua ata launch hiyo nini yake, hiyo kilaunch hiyo party yake. Government wanaweza simamia yeye atoe mpaka Wakikuyu wale wa Mpeketoni. Amwekee fuel hao wafuate nini wafike. Kenye Gachagua akienda kwa negotiation na Kalonzo anasema hapana, picha ya watu wangu ndio hao, huoni vile walikuwa wengi, huoni? Lazima mtu wangu ndiye akuwe president. Siku Kalonzo pia wakilaunch hiyo Wiper yake, Wakamba wote mpaka wale wako Mombasa wapi mpaka Luoni watajaa hapo. Si Matiang'i kila Mkisii alitoka Nairobi, wote hata ule hapa Nilipata alikuwa anaenda, sijui nani alimlipia fare. Naona sasa hii Matiang'i kuna kichwa kigumu sana akisema watu wake wako wapi? Wako nyuma yake. Siku Eugene Wamalwa pia ata launch party yake, pia itajaa hivi, Wabukusu wote watakuwa hapo. Then sasa watu wakikuwa kwa meza, kila mtu anakuwa na kiburi ya kwamba mimi ndo niko na watu wengi. The same zile wakisema eti Kalonzo asimami, Kalonzo atafanya nini? Atatoroka na Wakamba wake. Wakisema natembea na nini Gadabi simami, Eugene atafanya nini? Nani atampea pesa ya kukampeni? So my friend, ule mtu anayetoa William Ruto si hawa kikundi au udaku. Ni wale tu wale mmedharau, ule mtu mliita mganga, mchawi, mtu wa standawili, mgoroki. Ndio wako na mawe ya kutoa Ruto. Hao wengine yote nyinyi hakuna mali mtaenda. Na mimi nataka niwaambie bure. Hii tribe ambayo mlikuwa mnatuambia Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z iko Gen Z ya Raila ambayo ni wengi zaidi. Ndio walikuwa kwa maandamano ya kwanza, wale watu waliingia parliament ilikuwa Gen Z ya Raila. Wakati Raila Odinga aligusa tu kibohuru hivi, pap. Gen Z ya Raila aliona, walijikanyaga tu Ruto hivi, aliona alisalamia na Ruto hivi. Gen Z ya Raila ambao ni kichwa ngumu kutoka hapa Mathare, Huruma, Korogocho, Kibra waliona, oh, baba amesalamiana na huyu Sakai. Wacha sisi turudi nyuma. Siku tuliwacha Gen Z Brown kutoka hapa Thika Road, walirudi kwa kiwanja.
Wakurudi kwani wakurudi.
Walirudi. Juu ukiangalia wale waliingia parliament, angalia mtu yote brown na kona na meno ya yellow, uangalie parliament, hakuna. Ilikuwa watu nyeusi wote ndio walikuwa pale.
Hey,
So my friend, nataka niwaambie hii mambo yote ambayo mnapanga au nini nini, angalieni Migori juzi sisi, mimi nilikuwa na president huko Migori. Bwana, ukiangalia mradi ambayo Ruto anafanya huko Nyanza, huko kwetu Migori, Nyanza. Na uangalie wakati tulisupport Uhuru Kenyatta kanona mpaka masikio. Hakuna kitu alitupea. Sasa Ruto kwetu huko mradi inafanywa huko, soko zimefunguliwa, shule imejengwa pale University Rongo, amepeana mpaka buses. Ukienda huko Nyatike, uende Uriri, uingie Awendo, uende mpaka Migori huko Sibania. Ruto amefanya nini? Alafu mnatuambia eti tuache Ruto tukuje tujoin nyinyi. Kama wakati tulikuwa na nyinyi hamkutupea kitu ya maana, tuache huyu mtu wetu huyu ambaye tusaidia 2007. My friend, sisi bora Odinga kuna Ruto, sisi kwa kazi itakuwa ni Wakenya wapige kura, alafu sisi tulinde hiyo
nywe kura
Ama namna gani?
hiyo ndio kazi.
Na.